Twende mwanangu, mama yako amejifanya mjanja atanikuta tuko wapi? Twende, twende kabisa. Salome, umefanyaje? Umechoma mwiba? Jitolee mwanangu, jitolee. Yaani mama yako amejifanya kuondoka na wewe mwanamke mwingine mwenye ng'ombe 20, 20 tayari umetoa. Mwanangu twende nikakupikia ule mwanangu. Yaani mama yako alipojiondoa hivi. Yaani wewe mwanamke mwenye ng'ombe 50 atakuwa anakukamulia maziwa na kunywa sawa? Tutakuwa tunakuja na kulima mwana. Salo.
Somanda vipi?
Shwari. Nimetoka shamba na mwanangu Salome, si huyu hapa.
Unatembea na mtoto shemu yuko wapi?
Nilimkunguta makofi usiku wa kuamkia jana. Akaenda kwao.
Wewe hilo ndio tatizo lako ndugu yangu. Kila siku anakuambia acha ukali. Mwanamke unamfananisha ng'ombe kweli? Unaishi na mwanamke wa nani wewe?
Kupiga mpini. Yaani wewe niache kumkunguta.
Hata kama bana ukinipiga mimi nakwambia ukweli.
Kwanza
mtoto wa mtu unampiga.
Si nimemtolea ng'ombe kabisa.
Sasa ona sasa unavyoteseka sasa hivi mtoto wa watu anahangaika hapo.
Sawa mwanangu, unanishauri vizuri, lakini mimi nilimkunguta makofi na sina shida naye, nataka niwe mwanamke mwenye ng'ombe 20.
Wewe ukioa na mwanamke mwenye ng'ombe 30 hutodumu naye.
Tadumu naye mimi huku kwetu tuna ng'ombe bana, bali tukaisha bana.
Wewe shida ni ng'ombe au?
Sasa si akitoka na sisi tunaoa. Takupiga makofi.
Nenda bana.